Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Lengo ni kuelimishana. Lengo sio kumfanya mtu fulani ajisikie vibaya au mtu wa itikadi ya imani fulani ajisikie vibaya au huyu huku ajisikie vibaya, na hasa hasa kwa hiki kinachoendelea. Okay, tunajua huku Afrika tuna mambo mengi mengi ya kujadili, lakini tunajua mustakabali mzima huwa unatokea nje ya Afrika. Tumeona hata hapa ndugu zetu wa Kongomani namna wanavyouana, na sio tu Wakongomani, yani kuna watu ambao ni mapandikizi ya haya mataifa ya magharibi, wanakuja wanaanza kuwaua hawa watu. Na ndivyo Afrika namna ilivyo, na ndivyo Afrika imekuwa ikipitia mambo kadha wa kadha. Ndivyo ambavyo Afrika haiwezi kasonga mbele. Kwa nini haiwezi kasonga mbele? Afrika tumejikuta hatusongi mbele, ila tunasonga ugali tu, lakini kimaendeleo hatuwezi kupiga hatua, hatuwezi kwenda popote. Lakini ukijaribu kuangalia vizuri, unakuja kugundua kuwa tatizo la Afrika yetu hii ni uongozi. Aliwahi kuandika Chinua Achebe kitabu chake kinaitwa Things Fall Apart. Aliwahi kuandika kuwa tatizo la Afrika ni uongozi. Aliwahi kuongea Julius Malema kuwa Ikulu anaweza kaingia mtu yeyote yule, lakini tatizo ni hawa wasaidizi wake, hawa watendakazi chini yake. Je, wanamsaidiaje kazi yule mtu? Kwa sababu kwa mifumo ambayo tumeletewa ni kuwa rais sio mtu, rais ni taasisi. Lakini wakawa unaangalia yule kiongozi mkubwa aliyeko pale juu kwenye uraisi, yule unakuja kugundua ni puppet wa nini, wa hawa watu wa magharibi. Kuja kugundua huyu ni kibaraka. Ndio maana Afrika haipigi hatua, ndio maana Afrika haiendelei. Lakini ukumbuke mambo manne ambayo nimekuwa nikiyaongea kuwa ukoloni ulituharibu, dini zimetugawa, dini hizi zimetugawa, ujinga unatuendesha na ukweli unatuogopesha. Haya ndiyo mambo manne yanayofanya Afrika isiweze kuendelea. Kija ukiangalia kwenye swala la ukoloni, namna ulivyotuvuruga, alafu kuna watu wanatoka huko eti wanakuja Afrika kuja kuomba msamaha kwa yale ambayo mababu zao waliwafanyia mababu zetu. Na sisi bila hiana, bila kudai fidia, bila kudai compensation, na sisi tunawasamehe tu. Na wale watu wanajua udhaifu wa Afrika, nenda ukakae nao chini ukawaombe msamaha, alafu wapelekee na misaada kidogo hapo, basi Waafrika watakwambia haina shida bwana, haya sisi ni ndugu. Lakini tukumbuke wenzetu waga wanaibeba moyoni hiyo, huwa wanaibeba vizazi hata vizazi. Nimewahi kuongea hapa. Kwa hiyo unaona hii Afrika sasa namna ambavyo mambo hayaendi. Lakini tunamshukuru sana mtaalam na mtata Vladimir Vladimirovich Putin kwa kusababisha Afrika ili mambo yaweze kwenda, akaamua moja kwa moja kuingia kuisapoti Afrika, kwa sababu Urusi, Putin na Urusi yake wanaamini wao kuwa wao ni super power, lakini ni super power kwa ajili ya kulinda maslahi ya kila mmoja. Na ndio maana kuna propaganda ziliwahi kutokea, watu wakawa wanatumiana nyaraka kwenye maombi, hasa watu ambao ni Wakristo au walokole, wakawa wanatumiana nyaraka kwenye maombi eti kuwa Putin amekataza Ukristo ni marufuku nchini Urusi. Putin amekataza Uislamu ni marufuku nchini Urusi kwa sababu ile nchi ni ya kikomunisti, kwa hiyo dini hairuhusiwi. Sasa angalia huo uongo, kwa sababu hilo taifa lenyewe la Urusi linaongozwa na dini ambayo dhehebu kule ni Orthodox. Orthodox ambao wana papa wao, tena wale ndio wanaomwabudu Mungu kweli, kwa sababu mambo yote ya kishenzi shenzi haya yote wameyapiga chini. Sijui uwe ni ushoga, yawe ni mambo ya kujibadilisha jinsia, yawe ni mambo ya watu yani mtu anajisikia ile LGBTQ, yote wameipiga chini. Na wameenda mbali zaidi taifa la Urusi, Vladimir Putin huyu mtata huyu ameenda mbali zaidi. Utafiti wa mbegu za GMO ndani ya Urusi zimepigwa marufuku, na ukipatikana ndani ya Urusi unafanya Utafiti wa mbegu za GMO, wewe unachukuliwa kama ni mtu au mhalifu wa kivita anayetumia nyuklia, kwa sababu GMO ni mazao ambayo wanasema ni ya muda mfupi. Sasa hivi mimi nimeshangaa, unapanda mti wa mwembe alafu miezi kadhaa tu unavuna maembe, wakati sisi tuliokaa kwenye ardhi ambazo tulikuwa tunaona maembe, tunaona maparachichi, tunaona yani ni miti mikubwa kabisa, yani miti mikubwa sana ambayo inatumia miaka kukua. Lakini leo hii miezi 6 tu tayari, yani embe unaweza hata ukalipanda kwenye nini yako, kwenye ndoo nyumbani kwako. Unapanda mti wa mwembe alafu ukiwa tu hapo sebuleni unaanza kuvuna maembe unakula. Kwa hizi zote ndivyo hivyo ambao sasa Urusi wao wamekataza hizo. Kwa hiyo Urusi huyu mtaalam Vladimir Putin akawa anatusaidia Afrika. Na alipoanzia kutusaidia ni hapa Niger. Sakaria kuanzia tu hapo Niger, alianzia kwanza Mali kule kwa bwana Assimi Goita. Akatoka Mali akaja hapa Burkina Faso. Alipopindua hii serikali huyu kijana Ibrahim Traore ambaye ni kijana ambaye tunasema ni roho ya Thomas Isidore Noel Sankara imerudi. Alafu baada ya hapo ikaja hapa Niger. Kwa hiyo unaona sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi, kuweza kujua, kwa sababu Afrika inatuhusu sisi. Afrika ni ya kwetu. Lakini leo kijinga jinga tu, yani mtu anatoka huko, ona Kongo hapa, Wabelgiji kwa kushirikiana na Wamarekani miaka 1960 kule wakamuua mzalendo ndani ya Afrika. Huyu ni Patrice Emery Lumumba. Okay, hata Thomas Sankara pia aliuawa pia na yeye vile vile kwa kutumia kibaraka, tena rafiki yake kindakindaki Blaise Compaore aliyekuwa ni kibaraka mtiifu. Kwa hata huku ndani ya Kongo pia wakamtumia mtu aliyekuwa anaitwa Sese Seko Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga kumuua Patrice Lumumba. Lakini angalia, walipomuua Lumumba hawakuua tu mtu kama mtu, no, waliua Afrika. Alafu hawa watu ndio tumebaki tunawachekea sisi wa Afrika, tumebaki tunacheka nao. Wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Ndicho hiki kinachotokea Afrika. Umasikini huu ni kwa sababu ya tumesababishiwa, alafu bado tumelala usingizi, tena usingizi mzito. Ndio haya sasa unaona Putin anajaribu kutuamsha Waafrika, amkeni. Tunaoamshwa sasa, sisi tumelala fofofo. Ndugu zanguni, niwaambieni tu kweli. Watu wa Ulaya wangekuwa wanataka sisi tuweze kuwa, yani kama hivyo wanavyosema, sijui maendeleo wanayoyaongelea wao sio maendeleo haya tunayoyajua sisi. Watu wa Ulaya wangetaka tuwe na maendeleo kama ya kwao, wangetupa teknolojia tukatumia kama teknolojia walionayo wao, kwa sababu wao kwa wao wanabadilishana uzoefu wa teknolojia, wao kwa wao wanabadilishana uzoefu wa engineering, wao kwa wao wanabadilishana uzoefu wa maendeleo. Lakini huku Afrika walikubaliana mwaka 1884 kuwa Afrika isikae ikaendelea, kwa sababu Afrika ikiendelea ni matatizo kwao, na wanajua kabisa sasa Afrika imepewa kila ilichopewa, lakini matokeo yake tunapata viongozi ambao wao wapo kwa ajili ya maslahi ya watu wa nje. Kwa wameweka mifumo, kwa sababu hii ni mifumo walioitengeneza tangu kipindi cha ukoloni. Walitengeneza mifumo kuwa Afrika always itakuwa dependent, na akitokea mtu anayetaka kuwatoa wa Afrika kutoka kuwa ni wanawategemea wao, matokeo yake huyu mtu anamnyonga haraka. Ndio utakuta sasa huko wakina Kwame Nkrumah, utakuta wakina Thomas Sankara, Thomas Isidore Noel Sankara, utakuta wakina Patrice Emery Lumumba, utakuta wakina Haile Selassie, utawakuta huku ndani. Tunaambiwa, niwahi kuona document fulani kuwa hata Mwalimu Nyerere naye pia alikuwa anatafutiwa namna ya kuondolewa, kwa sababu huyo alikuwa ni mjamaa kweli kweli, mjamaa ambaye alikuwa ameamua kuitoa Afrika, kwa sababu hawa ndio wazee wetu hawa. Kipindi kile wakiwa vijana, ndio vijana walikuwa machachari kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutaka kuifanya Afrika iwe huru, lakini matokeo yake tofauti. Sasa Mungu amemleta mtu kutokea mbali kule Ulaya huko mashariki huko, huyu Vladimir Putin aje atuamshe.
Badala ya sisi kuungana naye tunaanza kubishana tena. Na tulipokuwa sisi tunaripoti hapa vita hivi vya Urusi na Ukraine, tukasema Putin anapigana dhidi ya mfumo wa Kibabiloni, mfumo ambao ndio umeiendesha dunia vile inavyotaka. Na siku zote ukumbuke ni 1% inaendesha 99% ya dunia. Alafu 5% ndio iliyoamka na kuiambia hii 94% iliyobaki kuwa mnajua sisi tunaendeshwa na 1%, tunatakiwa tuachane na hilo kwa sababu sisi ni wengi. Lakini hii 94% inaikatalia hii 5% kuwa hatuendeshwi na 1%. Unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa Putin ni mtu pekee aliyekuja kujaribu kwenda against kabisa na mfumo wa Kibabiloni ambao mifumo hii ni mifumo ambayo watu wa magharibi wameiweka. Kwa walitengeneza system, walitengeneza mifumo ya kuitawala Afrika milele. Akitokea mtu ataka kwenda tu kinyume na ile mifumo, utaona wameanza kureact. Na kama sio kumtafuta na kumuua, basi matatizo yatatokea, matatizo mengine. Kwa ndio maana sasa ni nini cha kufanya? Tunatakiwa kwanza tuanze kuamka sisi kwanza. Tutambue kuwa Afrika ni nyumbani kwetu. The moment tutakapotambua kuwa hatuna nyumbani kwingine zaidi ya Afrika, ndipo tutakapoanza kuinuka, kwa sababu mtu ni nature ya mtu kupigania nyumbani kwake. Lakini leo hii Waafrika wamemezeshwa akilini kuwa ili uwe na maisha bora lazima uende Ulaya, ili uishi vizuri lazima uende Marekani. Afrika bahati mbaya, si Bongo bahati mbaya, mtu amezaliwa bahati mbaya. Kwa akili hizo hatuwezi kutoka. Vladimir Putin anajaribu kutuambia Afrika yenu ni nzuri, mnatakiwa mupambane. Ndio maana unaona amewasaidia sana hawa miamba walioonyesha nia. Ndio maana akawaambia pia waunde umoja wa kijeshi hizi nchi tatu, Mali, Burkina Faso, Niger, waunde jeshi ambalo jeshi hilo litakuwa ni kwa ajili ya kulindana na kuondokana na ule umoja wa nini, ule umoja wa hawa, umoja wa Sahara sijui nini hiyo ya kina Tinubu, ECOWAS hiyo, kuondokana na ECOWAS. Na maana wakuta eti Niger pale Ibrahim Tchiani alipompindua Mohamed Bazoum huyu kibaraka wa Ufaransa, Ufaransa inakuja tena kuwaambia wa Afrika, hebu nendeni mkanipiganie pale ili mumrudishe yule, kwa sababu yule alikuwa ni kibaraka wao. Ndio haya Putin ameyakataa. Ninakushukuru sana, tutaendelea kupeana maarifa hapa IBM Channel kwa ajili ya updates mbalimbali na ukuu wa Mwafrika. Asante sana.